Mimi shida zangu ni shida zangu. Siwezi nikamshirikisha mtu yoyote shida zangu. Mimi hata mama yangu mwenyewe alikuwa ananijua. Mimi hata nikiwa na njaa nikienda kwa mtu chakula nasema hapana, mimi nimeshiba, kwa sababu sipendi mtu kumwambia. Unavyoona hapa nimelima
Okay.
kutokana na madeni, nilipa madeni ya watu. Nilifanya kazi tofauti tofauti. Nimelima lakini mvua ya bahati mbaya zikawa nyingi. Mwaka huu nimeshindwa. Na hiyo ndio imezidi kunivuruga sana. Ndio maana nikafikia hatua ya kuuza figo. Lakini pia kuuza figo sio swala la ajabu. Kwa sababu gani? Unajua watu wana shida. Watu wako hospitali, mtu anashindwa. Lakini kuna mtu mwingine anatoa figo tu atapata hela, anasaidia tu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya kutoa kiungo changu kumsaidia binadamu mwenzangu.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Siku ya leo tupo na kijana ambaye mnamtizama hapa. Ametrendi baada ya kuonekana kwamba anataka kuuza figo ya kwake mwenyewe. Sasa sababu ni nini hadi anaamua kuuza figo? Tupo naye hapa, tunataka tufahamu kwa nini anataka kuuza figo. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Wema.
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Tashukuru Mungu, tuko salama kabisa.
Okay. Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Bwana, tumeona kwamba unataka kuuza figo kwenye ukurasa wako wa mtandao kwamba unataka kuuza figo. Kwa nini unataka kuuza figo?
Ni kwa sababu tu ya maisha. Maisha ndio inasababisha hiyo changamoto ambazo hapa na pale. Ndio maana nikafikia hatua ya kutaka kuuza figo.
Kwa sababu ya maisha. Maisha ya nini? Kwamba unaona maisha yako hayaendi au inakuwaje?
Mbali na maisha yangu, lakini pia na changamoto pia. Mimi nilipata matatizo ambayo tangia mwaka jana. Mimi nilikuwa naishi na mwanamke Sinza. Sasa nilikuwa nakaa naye, nikapata, nilifanya tangazo, nikapata hela kama milioni 20 hivi. Nikataka ninunue gari. Akaniambia hapana, usinunue gari. Kwa nini hela ulipata hii tusiweke katika biashara? Kiukweli aliponiambia vile, nikaona ni mwanamke sahihi sana. Kanipa mawazo mazuri ambayo watu wengi hawana. Lakini ndo hapo nikamwambia basi kama hilo wazo zuri ulionipa, nikaamua nikabasi zile hela kaa nazo wewe. Sasa nilipompa zile hela, mimi nikawa nataka nikashuti. Ni wapi huo? Bagamoyo. Nilikaa kama wiki mbili, lakini ikifika jioni nakuwa nampigia na sana naye. Lakini mwisho mwisho nikawa nikipiga simu haipatikani. Nikajua labda mtandao, kwa sababu kule nilipokuwa kule mtandao ulikuwa shida sana. Mpaka jioni mpaka mimi nimtafute, akinitafuta nipate. Sasa niliporudi, nakumbuka nirudi siku Jumatano ilikuwa mchana, narudi kwangu. Kurudi kwangu nakuta mwenye nyumba ananiambia, vipi leo mbona mmerudi? Vipi mbona mkuja kututembelea leo? Sasa hapo ndipo vile akanichanganya, akamwambia mimi nilitoka tu, mbona mwenzangu yupo? Mwenzako gani? Wakati hata mmeondoka hapa kodi haijaisha, mmeondoka jioni, vitu mmetoa kama ugomvi mmeondoka. Hapo niambia vile, akanichanganya. Kweli nikazunguka nyuma kwa sababu yeye mimi nilikuwa nakaa unyuka uani. Nazunguka nyuma nakuta kweli mlango umefungwa. Mlango umefungwa. Nikaanza kumpigia simu zake, simu zake hazipatikani. Kwa sababu kitu chenyewe ambao mwanamke mwenyewe kiukweli nilikutana naye tu juu juu. Nilikutana naye juu juu, rafiki yake ndio nilikutanisha naye.
Ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye nini? Kitambaa cheupe pale.
Okay. Kwa hiyo ulikutana naye bar?
Nilikutana naye pale.
Alikuwa anafanya kazi bar au ulikutana naye tu na yeye alikuwa amekuja kwa ajili ya kujumuika labda kunywa?
Hapana, nilikutana naye alikuwa na rafiki yake, rafiki yake ndio alikuwa rafiki yangu mimi. Kwa hiyo wakati tunaongea ongea nini, rafiki yake kutambulishana, siku na siku mbili tatu ndio hivyo tukaanza kachukua namba yake kwa rafiki yake, tukawa tunawasiliana. Ndio tukawa tuna mahusiano. Sasa akaja kuniambia kwamba hapa Dar alikuja tu anasema pa kukaa. Kwa hiyo ndio nika njia rahisi ya kumchukua kukaa naye.
Toka ufahamiane na hadi ukamchukua kwenda kukaa naye nyumbani, mlichukua muda gani?
Hatujachukua sana, kama nilivyokuambia, kama ni hata wiki hajachukua, kwa sababu mimi rafiki yake yule ni rafiki yangu sana.
Namwamini pesa, nilikuwa namuuliza vipi unamwonaje? Akasema hapana, mbona katulia na shida. Kwa hiyo ikawa ndio sababu ya kumwamini na kukaa naye. Hata nilivyokuwa nakaa naye hakuwahi kunionyesha kitu chochote kibaya.
Okay. Hadi imetokea hilo tukio, ulikuwa umekaa naye kwa muda gani hadi ukapata hizo pesa ambazo alikuja kuondoka nazo?
Nikaa naye kwa sababu muda ambao nimekaa naye tangia mwaka juzi, nikaa naye kama mwaka na miezi mitatu. Mwaka na miezi mitatu, sababu tukio lilitokea mwaka jana mwezi wa kama mwezi wa nne.
Okay. Alipoondoka na hela.
Nikaondoka na hela zangu.
Okay.
Japokuwa ni sikutaka kuweka mtu ajue au nimeibiwa nini, lakini nilipokuta vile nikampigia rafiki yake akaniambia mwenyewe hajui chochote, nikamfuata. Kwa hiyo katika process za kumtafuta tukawa tunamtafuta wote. Unajua milioni 20 ni nyingi sana kwa maisha yetu haya. Kwa hiyo kiukweli mimi nilikuwa nimepagawa kwa sababu alikuwa kashanitoa nje ya mchezo. Ndio maana nikatumia kama jazba. Kwa hiyo sasa mara nasikia yupo Arusha, mara nasikia yuko wapi. Kwa hiyo sehemu zote ambazo nasikia inabidi mimi niende. Kwa hiyo ndio kwa sehemu nyingine nakopa hela kwa riba, nyingine nakopa tu hela. Ndio maana ikafikia mwisho wa siku nikawa nadaiwa hela nyingi sana.
Ulikuwa unadaiwa kama kiasi?
Daiwa milioni 12.
Unadaiwa milioni 12.
Milioni 12.
Zote ni kwa ajili ya ulikuwa unakopa tu ili uweze kumfuatilia kwamba labda atakuwa na mzigo au?
Nilikuwa mfuatilia kwa sababu ndio hivyo kama nilivyosema na hela yangu. Unajua tofauti na mtu wangu kimapenzi, lakini pia alikuwa na hela milioni 20. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa nikimpata nitaweza nikakava vitu vyote hivi. Kwa hiyo kuja kushtuka deni limekuwa kubwa bila kutita. Mimi nikashangaa, nikaona watu wanipige hesabu umechukua hivi. Ikawa kwangu ngumu. Sasa nikisema nianze kwanza sio nini kuwalipa kwa haraka haraka kwa sasa hivi imekuwa kwangu ni changamoto sana. Ndio maana
Okay, sawa. Umemchukua rafiki yako ukawa unakaa naye huyo mtu ambaye sasa hivi amekuwa ni king, amekuwa ametufanya tukawa hivi kwa sababu amesababisha wewe hadi ukaanza tena unataka kuuza figo. Ni kwamba baada ya kuwa unakaa naye ni kwamba ndugu zake walikuwa wanakufahamu au mlikuwa mnakaa naye tu kibububu kama watu wengi wanavyosema mjini, tusogezane tu tuendelee kuishi?
yeye alisema ndugu zake wako mkoani. Hapa Dar hana ndugu zaidi ya rafiki yake. Kwa hiyo sikuwapata wasaa kuongea na mtu wake yoyote.
Okay. Ulibahatika kupata mtoto labda?
Hapana.
Mtu bahatika kupata mtoto.
Hapana.
Na rafiki yake anasemaje?
Yeye ndio hivyo kwa sababu yeye yuko upande wangu. Naye katika process za kufuatilia alikuwa mmoja wapo. Na mpaka sasa hivi yuko pamoja na mimi, muda mwingine hata anitumia hesabu ndio hivyo, anitumia hata hela ya kula. Yupo pamoja na mimi kiukweli.
Okay.
Kwa sababu yeye pia imemuumiza kwa sababu hakutegemea kitu hiki kama hiki kinaweza kikatokea.
Kwa sasa hizi unafanya mishe gani?
Mimi sasa hivi kiukweli nilikuwa nataka, mimi ni mwigizaji, sina kitu kingine zaidi ya kuigiza. Lakini kwa mwaka huu nilikuwa sikutaka kabisa nijihusishe masuala ya kuigiza.
Okay.
Lakini rafiki yangu, ndugu yangu, mkali wenu ndo akaniambia bibi tufanye. Ndio maana mara nyingi unakuta bana nafanya clip zake lakini sio za kwangu. Sababu mimi hata akili ya kutunga bado sina. Siko sawa kiakili.
Sasa kama una uwezo wa kufanya kazi na watu wakakufuata, kwa nini usianze kulipa madeni hayo ambayo unadaiwa? Kwamba unaona yatakuwa ni marefu sana kutokana na kipato ambacho unalipa.
Umeongea kitu ni swala zuri sana, umeongea ni kitu kizuri sana. Unajua kuna watu wengi hawajui. Unajua mimi watu ambao wanifahamu wananijua mimi niko vipi. Mimi shida zangu ni shida zangu. Siwezi nikamshirikisha mtu yoyote shida zangu. Mimi hata mama yangu mwenyewe alikuwa ananijua. Mimi hata nikiwa na njaa nikienda kwa mtu chakula nasema hapana, mimi nimeshiba. Kwa sababu sipendi mtu kumwambia. Unavyoona hapa nimelima
Okay.
kutokana na madeni, nilipe madeni ya watu. Nilifanya kazi tofauti tofauti. Nimelima lakini mvua ya bahati mbaya zikawa nyingi. Mwaka huu nimeshindwa. Na hiyo ndio imezidi kunivuruga sana. Ndio maana nikafikia hatua ya kuuza figo. Lakini pia kuuza figo sio swala la ajabu. Kwa sababu gani? Unajua watu wana shida. Watu wako hospitali mtu anashindwa. Lakini kuna mtu mwingine anatoa figo tu atapata hela. Anasaidia tu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya kutoa kiungo changu kumsaidia binadamu mwenzangu.
Okay. Baada ya hili kuonekana kwamba unataka kuuza figo, vipi ndugu zako? Labda mama umemtaarifu au?
Mimi mamangu kashafariki.
Mamangu amefariki, babangu pia amefariki.
Pole sana.
Asante. Na dada yangu ambaye naishi naye, na dada yangu mimi tumezaliwa wawili. Kuna dada yangu nafuata mimi. Dada yangu alivyoona vile, sababu nilikuwa sijamshirikisha, alilia sana. Alinipigia simu akawa analia sababu mtoto wa kike anashindwa kuvumilia maumivu. Akaniomba sana, lakini mimi nikawa sina jibu la kumjibu kwa sababu sina njia yenyewe. Natamani, unajua, yaani natamani swala langu ambalo nikabili liishe, kwa sababu mimi nafanya hivi kutokana na shida, lakini ingekuwa sina shida nisingeweza kufikia hatua kutoa kiungo changu au kujitangaza mbele za watu, kwa sababu mimi kama ulivyosema, mimi nimezaliwa na familia na marafiki, siwezi nikajitangaza tu eti mimi nauza figo, sio nini kiwepesi, sio nini. Hapana, mimi nafanya hivyo kutokana na shida. Kama mtu akitokea kunisaidia, sitaweza kutoa kiungo changu chochote.
Umeoa
Hapana, sijaoa.
na watoto?
Sina mtoto.
Okay. I say, wadeni wako wanakudai kiasi gani hadi inafika mahali unatamani kuuza figo? Ni kwamba wamekukaa rohoni kwamba kila siku wanakutafuta sumbua?
Wanasumbua sana. Wanasumbua sana na sio mmoja. Nilikopa sehemu nyingine riba, sehemu nyingine sio riba. Kwa hiyo nadaiwa na watu zaidi ya watu 6.
Watu sita. Mtu wa kwanza anakudai kiasi gani? Mtu wa kwanza anakudai kiasi gani?
Mtu wa kwanza sijakuelewa.
Yaani mtu wa kwanza umesema unadaiwa na watu sita, mtu wa kwanza anakudai kiasi gani?
Watu wanadai tofauti tofauti. Mtu mwingine sababu simu nyingine nimechukua 800,000, nimezidisha kwa sababu tokea mwaka jana kama nilivyokuambia riba. Simu nyingine nimechukua 2,000,000, simu nyingine nimechukua 400,000, tofauti tofauti sehemu. Lakini deni nimefika mpaka milioni 12, hizi riba ambazo zime.
Kwa hiyo deni na riba imefika hadi milioni 12 ambazo unadaiwa.
Ndio.
I say, hadi sasa hivi kuna watu wangapi ambao wamejitokeza labda kutaka kununua hiyo figo kwa sababu umetangaza kwenye mitandao ya kijamii?
Simu zinapigwa nyingi, watu wanataka figo. Kuna wengine hawajafikia ile ambayo nataka mimi.
Okay.
Lakini kuna wengine wanapiga simu za masiala masiala. Unajua Tanzania yetu sisi hapa tumezoea sana masiala. Unajua mtu anaweza kafanya kitu chake cha rahisi mwenyewe kwa sahihi, lakini mtu mwingine anaona anakuona kama chizi. Kwa mtu anaweza kupiga simu anakuambia hiyo figo yako inakaa chaji muda gani? Au figo yako bwana nikopeshe, nikae nayo afu nitakupa kidogo kidogo. Mwingine anakuambia sio figo yako hiyo imesajiliwa na TBS. Yaani vitu ambavyo vinavyo vya
Sasa anasema mkopesha anamaanisha nini?
yaani nimkopesha akae nayo analipa kidogo kidogo. Sio.
Katika wote hao ambao wanakupitia ni yupi ambao umeona yupo serious kidogo?
Wasirias wako wengi. Lakini pia imenifunza kitu. Unajua mtu ukiwa na afya ni vizuri sana kulinda afya yako. Kwa sababu simu inapiga wengi, mwingine anakupigia simu. Lakini tofauti ndio hivyo tu. Si ndio uchumi ama inakuwaje? Hawafikia nataka mimi ambao naitaka. Lakini kama ningekuwa nafikia yale ambayo nataka mimi,
Ushauri.
usingenikuta katika hali hii hapa.
Okay. Unauza bei gani?
Nauza milioni 270. Lakini mtu akitokea milioni 250 sio mbaya.
Milioni 270. Okay.
Natoa.
Na mtu ambaye yupo serious ambao unamuona amefika mia ngapi?
Watu wanafika 150, 100 ndio ziko nyingi sana.
Okay. 150, 100 ziko nyingi.
Ziko nyingi sana. Watu wengi.
Utajataka kushawishika kwamba uuze hilo 150.
100 nikichukua hiyo 100 na nikichukua hiyo 100 nikitoa 12 baki na shilingi ngapi? Kuna watu wengine hapa na kama kuna dadangu, japokuwa ananiambia nisitoe, nikitoa atakuwa wa kwanza kunipigia simu ana shida zake.
Milioni 100.
Na marafiki kama mkali wenu na naombea kweli nipate mteja, nimpate milioni 20 afanye mambo mengine, kwa sababu pia naye aliuza gari yake ile Brevis, alikuwa na Brevis kauza, bali tu kuna hela alitoa nyingine akanipa mimi nipunguze madeni.
Okay. Kwa naye ni miongoni mwa watu ambao kama ukiuza naye utampatia kidogo.
Mtafuta siku moja umuulize, atakwambia anaisubiri kwa hamu.
Hajapata njia nyingine ya kukushauri bwana, labda kama unataka kuuza figo, achana na figo, fanya hiki.
Yaani katika watu ambao wananishaurigi sana, yeye mmoja wapo. Na mimi nilikuwa nimekwambia niko nalima.
Nilikuwa mkoani. Ndio alinipigia simu, vipi, njoo tufanye, mbona ufanye kazi, njoo tufanye kazi. Sababu yeye alikuwa bingwa. Ndio nikaanza kumuelezea. Mwenyewe mara kwanza kama alikuwa anaona kama siara, akawa anacheka, sio kweli nini. Lakini aliponitumia nauli nikatoka kule nikaja, nikaanza kumuelezea jinsi ilivyo, ndo akaanza kuelewa ukweli uko wapi. Na hata wazo la kutoa figo sijamshirikisha, lakini nilipopost alinipigia simu, aliongea sana, aliongea nini, sababu aliniambia ata nimvumilie tu kipindi hicho, lakini ataanza akailipa. Lakini ndio hivyo kama nilivyokuambia, mimi simu zinakuwa nyingi. Nikamwambia, mwisho akaniambia basi kama umeamua hivyo, wewe unavyoona kimi sikushauri. Akaniambia wewe unajitahidi, unakaa unakuja kwangu unakaa, kwa sababu kukaa peke yako pia inaweza kuwa kitu kingine, mradi tu ndio muda mwingine naenda kukaa kule, muda mwingine nakuja kukaa hapa kwangu, na naenda kukaa kule nakuja kukaa hapa kwangu.
Okay. I see. Baada ya kuposti hiyo na watu wengi wanakupigia simu, ni simu zipi ambazo zinakukatisha tamaa hadi sasa hivi, au kuna simu zipi ambazo zinakupa na kutia moyo kwamba usiuze, fanya hiki na hiki na hiki na hiki?
Kiukweli nimejua kwamba Watanzania sisi tuna japo kwa tuna masiala, lakini pia tuna huruma. Mtu mwingine anaweza kupiga simu mara mkaongea masaa matatu. Anakupigia na kusihi. Na kusihi usifanye hivyo, si nini, endelea kupambana. Watu wengine pia wanakupigia masiala, mtu mwingine anakuambia hivi. Kwa hiyo yani simu zimekuwa ni nyingi ambazo siku mimi sikutegemea kiukweli. Sikutegemea kwamba ati mtu anaweza kawa nikamgusa eti mimi nikajua kwamba watu jinsi gani Tanzania wana upendo, watu wanakumbuka wanakuwa wanafuatilia takia muda. Na pia wengine wanaumia situation ambayo ninapitia, wengine wananiambia dini gani, nenda omba sana Mwenyezi Mungu akupitishe kipindi hichi kigumu.
Kuna baadhi labda watumishi wa Mungu, mashehe na mapadri, wachungaji, wapi ambao wamekupitia au wameipata hiyo posti yako na kukupigia simu?
Sijajua umepata watu wangapi, lakini kama Jumapili hapa kuna kanisa lipo Sinza makaburini pale AGT, wameniambia niende nikasali, nikajumuika pale nikasali nao pale. Kwa Jumapili ndo nitaenda kwenda kusali pale.
Kwa utaenda kusali?
Nitaenda kusali pale.
Okay. Vipi, unahisi itafika mahali utashindwa kuitoa hiyo figo kama unavyotaka kuuza kwa sababu watu wengi wamejitokeza kukusihi usiuze?
Bado sijajua, lakini pia naomba Mwenyezi Mungu sana anipitishe kwenye hali hii. Natamani sana hata kama sijachangiwa, lakini hata wanaonidai wakisema bwana tumekusamehe, nitafurahi sana.
Utashindwa kuuza?
Siwezi kuuza tena kwa sababu nitazidi kupambana na mambo yangu ambayo
Okay. Hadi ni wangapi ambao wanakudai wameshaona kwamba unataka kuuza figo kwa ajili ya kuwalipa deni lao?
sijajua, kwa sababu wao kama kawaida yao tu bado vile vile tu
Bado wanakudai?
wananisumbua watu.
Okay.
Hawana kama drama au nataka niwadhalilisha au niweze kwa taji, ndio maana nakuta hata kwa taja si nini na kuga sipendi. Sababu mimi nataka, kwa sababu mimi nimeokoka.
Okay.
Nimeokoka.
Okay, sawa. Vipi, kuna watu wa nje ambao wameiona posti yako labda wanataka kununua? Watu wa nje tofauti na Watanzania?
Hiyo bado sijapokea.
Okay.
Hiyo bado.
Okay. Okay, sawa. Unahisi Watanzania tumekuwa na huruma kiasi gani hadi kufikia labda watu wanakupa usia kwamba usiuze au fanye hivi, na pia kuna kazi yote ambayo umeipata kwamba unataka kuuza figo na nadhani kabisa huna kazi, njoo basi ufanye kazi hii iwe at least uanze kulipa madeni kidogo kidogo.
Nilimpata mmoja alinipigia simu, aliniambia yeye ni mkandarasi.
Okay.
Yaani sio mkandarasi, ni engineer, anatengeneza sio nyumba. Akaniambia unapenda kuigiza kitu gani kingine unafanya? Nikamwambia sina. Akaniambia basi bidi tutafutane, imradi tu nikufundishe kazi zao za kusimamia nyumba.
Okay.
Kwa muda mwingine hata kama nikiwa na kazi mbili nitakuachia kazi moja na ndio maisha yetu yaende. Alivyoniambia vile ilinitia moyo sana.
Okay.
Nikajua natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine, lakini sijui kakutana na shida gani imekuwaje.
Sasa hivi nilikuwa nampigia simu hivi anakuta alipokea mara mbili na najambulisha mimi mzee Makurusa ila hivi, akasema hapana, mimi baba umekosea namba. Kwa nikapotezana naye hivyo.
Okay. I say, bwana, tupo na kijana wetu bwana, ndugu yetu. Posti ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba anauza figo, na tupo naye hapo kwa ajili ya kupata mawili matatu, chanzo ni nini hadi akajitokeza kwenye mitandao ya kijamii kutaka kuuza figo. Je, ana nini? Lakini pia kama hivi ambavyo umeweza kumsikia kwamba anadaiwa, kuna baadhi ya watu wanamdai na wamemkalia kooni, ndio maana ameamua kuuza figo. Tumefika hapa mpaka nyumbani kwake ambako anaishi. Hapa vipi, ni kwako au umepanga?
Hapa nimepanga.
Umepanga. Okay. Vipi kodi unaiweza kuihimili?
Naweza.
Unaweza.
Naweza.
Unalipa kodi bei gani?
15,000.
15. Okay.
Japo kwa sasa hivi nadaiwa kama miezi mitatu, lakini nitamlipa tu, nitampa.
Okay. Okay, sawa. Unawaambia nini vijana wenzako ambao wapo wanakutizama lakini pia wanatamani kuona nini kutoka kwako?
Mimi ningependa kuambia tu Tanzania, swala hili ni kweli, sio maigizo. Lipo katika changamoto. Japokuwa sishauri mtu akiwa na changamoto eti atoe figo, fanyaje sifanyaje. Sishauri hiyo. Kila mtu anakuta anaweza kumudu vipi matatizo yake.
Okay.
Lakini pia nilikuwa nawashauri watu watunze sana afya zao.
Okay.
Watunze na afya zao, afya ndio kila kitu. Afya ndio msingi wote.
Okay. Kuna dokta labda aliwahi kukupigia simu kwamba bwana kijana, unachokifanya hiki hakistahili, hebu fanya kazi.
Dokta ambaye nipigia wapo, lakini sitaki nimtaje jina wakatoka hospitali gani. Japokuwa nimesahau, lakini aliniambia uko serious, nikamwambia niko serious. Basi nitakushtua. Aliniumiza sana.
Kwamba na mteja au
Akipata mteja.
sasa akipata mteja atakushtua.
Japokuwa sijajua ni daktari kweli, mtu kama daktari kumbe labda anakudanganya. Kwa hiyo lakini simu kama hiyo mtu ananiambia mimi daktari sijui imetokea wapi, ashaniambia kitu kama hicho. Sheko kunipigia simu kuniambia hivyo. Japokuwa sina uhakika kusema ni daktari kweli ama si. Sina uhakika.
Da, bwana, tulikuwa bwana na kijana ambaye anajiita Makurusa. Tumefika mpaka nyumbani kwake ambako anaishi. Ishu kubwa ni kwamba kama ambavyo umeweza kuona kwenye posti ni kwamba anataka kuuza figo. Una maoni gani? Una nini ambacho unataka kumshauri ndugu yetu, agailishi au afanyaje? Je, na kama akiuza hiyo figo afanye nini?